Ajali hii ya moto, na waombea kwa Mungu wawe na subra na hili tukio ambalo limejitokeza. Lakini vile vile niwashukuru sana kikosi chetu cha zimamoto na uokozi kwa juhudi na jitihada ambazo wamezifanya mpaka hadi kufanikisha uzimaji huu wa moto. Na vile vile niwashukuru sana wananchi wenzangu wa wilaya MICHEWENI kwa mashirikiano yao walioyaleta kuhakikisha moto huu tunauzima. Vile vile viongozi wote waliokuja kutusapoti ndani ya wilaya yetu, kwa sababu palikuwa na viongozi wengi, uongozi wote wa mkoa ulikuwepo hapa, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa pamoja na wilaya ilikuwepo hapa. Kwa kweli nawashukuru sana na pongeza sana. Lakini imejitokeza hii tabia ya kuwa mtu anapopata hasara basi ile jamii nyingine inafika na kufanya yale matukio ambayo hayastahiki. Tunamuona kwamba mtu hasara ameingia, lakini mwingine anaingia kwa kufanya shughuli nyingine ikiwemo ni shughuli ya wizi. Kwa kweli naomba sana wananchi wenzangu tuachane hii tabia. Pale ambapo inatokezea hasara basi tufike na kumsaidia mwenzetu, si chengine, si kumpa hasara. Mimi nilikuwa na washauri tu kama tunavyoelekezwa, wakati tunapofanya haya ujenzi ni lazima tuache nafasi ambayo kwa vyovyote litakapotokezea tukio lolote gari zetu hizi zinaweza kupita ama gari nyingine ziweze kupita. Kwa mfano hapa leo tumeona kwamba ni magari matatu ambayo yamefika kutusaidia, lakini ilishindikana gari hizi kuingia ndani na kuweza kuzima huo moto kutokana na miundo mbinu iliyo.